Mtazamaji wa Biomedia Channel, endelea kukaribia na kutazama taarifa mbalimbali, siasa, burudani, lakini pia michezo na burudani, bila kusahau matukio ya kijamii na habari za udaku unajipatia hapa. Jina langu ni Official Rose D, usiache kusubscribe, kushare, kulike, lakini pia usiache kucomment. Karibu sana. Leo hii bana Mange ameweza kuunga mkono kauli ya Heche Free Tundu Lissu, lakini pia ametoboa siri jina ambalo litasababisha kelele nchi nzima. Tunaangazia taarifa kutoka katika Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ambako makamu mwenyekiti wa chama hicho John Heche ametangaza kuanza rasmi kampeni ya Free Tundu Lissu, lakini pia kudai katiba mpya, akionya kuwa wasiposikilizwa watahamia hatua ya pili ya maandamano. Akizungumza na waandishi wa habari, Heche amesema kwamba Chadema wamechoka kusubiri, na katika kumnukuu anasema kwa sasa tumeanza na kampeni ya Free Tundu Lissu na madai ya katiba mpya, wasiposikiliza tutaenda hatua ya pili. Lakini pia alisema bila kufafanua hatua hiyo ni ipi. Wakati huo anasisitiza kwamba maandamano sio uhaini. Heche alifafanua maana ya uhaini kwa mtazamo wake kwamba uhaini ni mtu kujiweka madarakani bila kuchaguliwa na watu. Mzee Warioba juzi amesema wazi kwamba Rais Samia alichaguliwa na tume ya uchaguzi, hakuchaguliwa na wananchi. Heche alinukuu kauli ya aliyekuwa waziri mkuu Joseph Warioba akidai kuwa Rais Samia hakuingia madarakani kwa kura za wananchi bali kwa uamuzi wa tume. Na mnukuu anasema, hii si maneno yangu, ni ya mzee Warioba, sisi tunasema ukweli ulisemwa. Makamu mwenyekiti huyo wa Chadema alisema uvumilivu wa chama chake umefika kikomo, na namnukuu anasema, Lissu aachiwe, tukipuuzwa wananchi watatumia haki yao ya kikatiba ya kuandamana. Hiyo si uhaini, ni haki, aliweza kusema John Heche. Hadi sasa serikali haijatoa tamko rasmi kuhusu kampeni hiyo ambayo ni Free Tundu Lissu. Na hata hivyo, siku za nyuma msemaji wa serikali Gerson Msigwa aliweza kusema kwamba maandamano yasiokuwa na kibali ni kinyume cha sheria na yatazuiliwa kwa nguvu zote. Kwa upande wa wanaharakati mitandaoni akiwemo Mange Kimambi, dada wa taifa, ameunga mkono kauli ya Mheshimiwa John Heche na kuwataka pia Watanzania kuunga mkono kauli hiyo ya kampeni ya Free Tundu Lissu nchi nzima. Kauli za Heche, mtazamaji, zinakuja baada ya ofisi ya msajili wa vyama vya kisiasa kusema kuwa hakuna chama cha kudumu na kwamba sheria itafuatwa kwa wote. Ni tamati katika mjumuiko wa habari za siasa. Tukutane tena wakati mwingine kupitia Biomedia kwa ajili ya kuhabarika zaidi.